Zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Enyi ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alipata jina ndani ya Qur'ani kwa kuwa aliandamana na watu wema, kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Ndugu zangu Waislamu, idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawatumia mmoja wao kwa ajili ya kuwakumbusha. Naomba nikukumbusheni wazee wangu, vijana wenzangu, maustadhi wenzangu tuliosoma pamoja, naomba nikukumbusheni. Najua nitaulizwa siku ya Kiyama, ulipokelewa pale Kwerushega, uliongozana na wahadhiri, lakini ule muda wao kuacha nyumba zao, na wengine kuacha kazi zao, na wengine hata hela ya pikipiki hawana, wamepanda milima kuja kusikiliza nasiha. Uliwaambia nini waumini wale? Na lengo lako ulikusudia nini? Hata nikitupa mkono hivi kwenda hivi, nitaulizwa lengo lako ulikusudia nini? Rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalun kabirun tusaghiruhu niyya. Na hata nyinyi pia mtaulizwa, wallahi, yule bwana amekuambieni nini na mmetekeleza kitu gani? Na kuombeni nikupeni nasiha hizi. Nasaha yangu ipo katika suratu Bani Israil, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughannaka indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ameshahukumu Mwenyezi Mungu, ametangaza asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni first class. Second, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili ihsana, wasifanyiwe twaa, wafanyiwe ihsana, wafanyiwe ihsana. Nini maana ya taa? Nini maana ya ihsan? Mzazi wako akikuomba jambo, akakuagiza kitu, muda ule ule usimcheleweshe ukimpa, hii inaitwa taa. Na msione watu wanatembelea magari, msione watu wanapata heshima, usione watu wanateleza wakijenga majumba kirahisi rahisi, na wakati wewe hata kiwanja huna. Hawakufika hapo isipokuwa nyuma yao kuna mzazi hakuzungumza kitu, ametuiwa mzazi huyo. Hii ni taa, kwa sababu mzazi Mwenyezi Mungu amemwekea mlango maalumu mzazi wako mbinguni. Ina maana wewe una mlango wako wa riziki, lakini una ofa mbili. Kwa kuwapata wazazi wawili kuna riziki ya ziada, na wazazi wako wawili wakifa, akifa mmoja, saufa yunadi munadi, atatangaza mtangazaji, ewe fulani, kama ulikuwa ukikopa milioni 10 unarudisha, hivi sasa jeuri hiyo wacha, kwa sababu miongoni mwa milango yako ya riziki Mmoja ushafunga kwa kuondokewa na mzazi mmoja. Sasa yule mtu ambaye ameondokewa na wazazi wake wawili, wengi wana mpauko mkubwa sana wa maisha, na wanawazuoni wanasema azomewe, amepata unyonge yule ambaye amepata wazazi wake wawili, asifungue maisha yake ya dunia, huyo ana matatizo. Hii ni taa. Mwenyezi Mungu hataki taa, anataka ihsana. Anataka ihsani kwa wazee wawili, yaani umfanyie mzazi wako kitu hata hajaomba. Kama we ni mwalimu uko hapa, kama we ni ustadhi uko hapa, angalia muamala wako na wazazi wako. Mmoja alikuja kwa Mtume akamuuliza fatwa, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, nani nimweke kwenye nyumba nzuri? Nina watoto, nina mke, nina wazazi wangu wawili, nani nimtangulize katika huduma? Mtume akasema mama, kisha mama, kisha mama, kisha baba. Kwa hiyo nasema kama yuko mtu hapa ana nyumba zake, ziwe mbili ziwe tatu, mzazi wake anakaa nyumba mbaya kuliko anaokaa mke wake, amefeli. Hata kama awe ni mwalimu, amefeli kwa kiasi kikubwa sana, amefeli. Hawa wazazi hawa, Mwenyezi Mungu anakumbuka tabu zao. Wazazi wamepata shida. Ngoja nikuhadisie shida za wazazi. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama mmoja, ameolewa na mume wake, akashika ujauzito. Ule ujauzito ulivyokuja ukakaa nje ya mfuko wa uzazi. Hii ni hatari. Madaktari wakamwambia kiafya utapoteza maisha mama, huu ujauzito huu itabidi tuutoe. Angalia huruma ya mama, akasema bora nife, lakini mwacheni atakaye kuja nimpokee, ni mwanangu, nina mapenzi naye. Analiwaziwa na mume wake, mara yule mume wake akafa, akawa single mother, akaanza kulea ile mimba bila ya baba. Na wazazi wengi sana ni single mother. Ndio maana hata mimi nampenda mama yangu. Mama yangu sisi ametulea kwa shida sana. Sisi tumelala njaa siku ya Idi, mama yangu analia, anatoa machozi. Wanawachuoni wanasema katika hii dunia wengi wanaomiminisha machozi ni wanawake wengi. Wanawake wanalia sana, wanawake wanapata tabu sana, wazazi wanapata tabu sana. Yuko mzazi alimfungia mtoto wake kule Dar es Salaam, maisha magumu, akaenda kujiuza mwili wake mpaka mtoto akaanza kuungua na shoti ya umeme, anaanza kuungua mkono, anaanza kuungua miguu, mpaka mtoto akamalizika. Mama anakwenda kujiuza. Lakini mama yako wewe amesikia kauli ya wanachuoni, alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke wa Kiislamu anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia maziwa yake, matiti yake. Yaani mimi nampenda mama yangu kwa sababu hata siku moja hajawahi kuishusha heshima yangu na shida alizokuwa nazo. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu. Mama huyu akamlea mtoto, akalea ile mimba yake, ile mimba ikakua mpaka akafikia saatul makhadha, muda wa uchungu umemkamata, anakwenda kujifungua ili apoteze uhai wake. Alipokwenda kujifungua mama huyu, bahati nzuri akazaa salama salimini, mambo ya Mungu tena. Lakini mtoto alompata ni mwanaume. Mama akasema alhamdulillah, nimempata atakaye kuja kunilea, nimempata mwenzangu. Lakini mtoto wake akawa na ila, hajakamilika, wa huwa khafifa albasar, akawa jicho lake moja ni chongo. Akasema hichi ndo Mungu kanipa. Mara nyingi Mungu akikupa kitu bila ya kuomba ni bora kuliko ulichokiomba, pengine ukaomba shari, huyu atanifaa mimi. Akamlea kwa tabu, akiuza ndizi, akilima vibarua, mpaka mtoto akakua. Akaanza kumpeleka madrasa na chuoni na shuleni. Unajua mambo ya watoto. Yule mtoto akirudi kule analia, anambia mama yake, mimi sitaki kwenda tena shuleni. Kwa nini? Watoto wenzangu wananizomea, wananicheka, wanaambia mimi nina jicho la shetani. Mama anadondosha machozi.
Siwezi kumuondoshea hili jicho mwanangu. Anamwambia mtoto mdogo kuwa na subira, mbona zuri. Yani kazi ya kina mama kutia mioyo watoto wao. Hata hao ulamaa wote mnaowasikia wamesimamiwa na kina mama. Imamu Shafi kasomeshwa na mama yake, Abdul Qadir Jailani kasomeshwa na mama yake, Sheikh Othman Michael kasomeshwa na mama yake. Huyu mtoto akienda chuoni anasema chuoni tunasoma dini, lakini ikhlaki za wenzangu ananiambia jicho langu kama shetani, mi madrasa kumenishinda. Mama akamchukua mwanaye akaenda naye mpaka hospitalini. Alipofika hospitalini akamwambia dokta, nipo tayari kusacrifice jicho langu, naomba unifanyie upasuaji, jicho langu ling'oe, umwekee mwanangu afurahie maisha yake, furaha yangu mimi ndo napenda, alafu mimi ilo jicho lake baya la shetani niwekee, mimi nishakuwa mtu mzima, sihitaji lolote, alimradi kuziba lile shimo niwekee. Ndo maana katika Hajjatul Wada mtu mmoja alimbeba mama yake mzazi akawa anahiji naye, kisha akaja mbele ya Mtume asema, ya Rasulullah, hiya ummi, huyu ni mama yangu, wema wake nishalipa haki yake kumbeba. Mtume akamwambia, hukumlipa hata dharma moja. Wewe unambeba kunionesha na unatamani afe hivi sasa kwa sababu ushamchoka. Mwenzio alikubeba kwa mapenzi, anataka ukue uwe na maisha. Kuna tofauti kubwa sana. Huyu mama akafanyiwa upasuaji, jicho likawekwa na mtoto akawekewa jicho lake. Baada ya siku kwenda, mtoto akawa ana akili, kila akisoma anafaulu. Akapelekwa kwa ofa shule za vipaji. Elimu yake yote huyu mama kakopa. Elimu yake huyu mama anauza mpaka dhahabu zake mwanawe asome. Anasema urithi wa mtoto ni elimu, atanisaidia, sina cha kumpa, asome. Mtoto akaingia baleghe, akapata ofa ya kuchukuliwa na serikali ya Marekani, akasome Marekani. Mama akasema, ama kweli Mungu hamtupi mja wake, usiende, njoo nikutemee mate yangu, njoo nikishike kichwa, utafanikiwa na kuombea dua zote. Dua za mzazi hazina pazia, nenda mwanangu. Kijana akaenda Marekani, akapata kazi, akapata pesa, akapata maisha, akabloki namba ya mama yake, akapoteza mawasiliano na mama yake, hataki kumjua mama yake ni nani. Mama kila akipiga mtoto haipo hewani. Mama roho inamuuma, tumbo la uzazi linamuuma, hana tamaa ya mali yake, wasiwasi, yuko mzima. Manake hata uwe kama mzee Rashidi, yani kwa mama yako we ni mtoto, hata uwe mzee bado anakutaka mama yako. Ikafikia hatua akaomba michango misikitini apande ndege aende Marekani. Hajai kupanda, ndo siku ya mwanzo. Kufika katika nchi ile ya Marekani, akapewa location, akapata driver taxi akampeleka mpaka katika nyumba ya mwanaye. Kufika pale kugonga mlango, wakatokea watoto wa yule bwana alozaa na mzungu. Walivyotokea wale wakapiga kelele, wakalia, wakasema shetani yuko nje, shetani. Wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, yule bwana katoka tena na bastora. Kutoka mbele anamkuta mamake mzazi. Ambia, unaona jicho lako baya kama shetani, unakuja kuwatisha wanangu. Alokuambia unifuate huku Ulaya nani? Mimi na wewe tunajuana. Na kuomba uondoke kabla sijakumaliza sasa hivi. Haya maisha mengine. Mama haamini, yule bwana akaingia ndani. Dakika mbili akatoka, akampa mamake dola kadhaa, akaambia panda ndege uondoke katika huu mji, la sivyo nitakumaliza mimi. Maisha ya Kiamerika mara nyingi ni maisha ya kupinga amri za Mwenyezi Mungu. Wazazi hawana hadhi, hawana heshima, hawana adabu. Na hayo maisha hivi sasa tunaanza kuyachukua kidogo kidogo. Mama baada ya kuambiwa vile na kutemewa mate usoni, uchungu ukamshika pale pale, akadondoka akazimia. Dereva taksi anakuja na machozi, anambeba mama wa mtu, Anamuingiza kwenye taksi, anampeleka mpaka hospitalini. Daktari anaanza kumfanyia matibabu, mama anapata fahamu, anaamka. Uchungu unamuuma, akifikiria ule huzuni wake, nimetoka kote, mi sihitaji chochote, nikujue we ni mzima. Leo nimekuwa mimi shetani, miezi 9 ulikuwa uniue weye. Huyu mama akazidi presha kupanda mpaka ikaonekana yakini ya umauti, hawezi kupona kwa mawazo. Akamwambia dokta, mi naondoka, anayeniua ni mwanangu, lakini naomba unipe karatasi niandike wasia upelekwe kwa mwanangu huyu. Akamwandikia mwanaye, nashukuru sana kwa wema wako ulionifanyia, elimu ulioipata we, mi nimepambana. Leo hii mi unaniita shetani, naomba nikupe kisa kidogo, we hujui. Hili jicho si langu, ni lako. We ulizaliwa na jicho bovu, mimi nikaenda kufanya operesheni, jicho lako bovu nikaekewa mimi, nikaona nikufiche ufurahie maisha. Leo mimi nimekuwa shetani. Nasema hivi, kaa vizuri na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi naenda ila rafiqil a'la, nasema tutakuja kukutana yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina, siku Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Wa ila liqa, tutakuja kuonana insha Allahu kheri. Mimi kwa heri naondoka. Roho yake mama ikamtoka mama huyu. Huyu bwana anapata habari hii kwa sababu ya mama yake, anaenda mbio kumuona mama yake, anakuta mama yake anapelekwa kuzika, akatake kumtaka radhi mama yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, wengi wetu hatuna radhi njema na wazazi wetu, tunawafokea, hatuwajali, tumetanguliza nafsi zetu. Hii idi juzi imepita hii, mtu kahangaika Lushoto anatafuta nguo za mkewe na watoto wake, mama yake hata kikanga hajamkumbuka mama yake. We kama ni shekhe, ushekhe wako uko wapi? Sasa nasema kuna baadhi ya watu wamesomeshwa na single mother wakatiania kama mimi zamani. Mimi nilikuwa nasema kuna mlalo nilikuwa nkilala zamani, mama yangu ananiambia huu mlalo huu mwanangu utakuja kuwa tajiri. Wallahi alikuwa akiniambia. Mimi nikawa nasoma tokea niko misioni mpaka nipo kwa Mwalimu Bakari, nikasema inshallah wacha nishuke hapo Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu, ninachokuomba kikubwa kuliko chochote kile, unipe maisha, umweke mamangu awe hai mpaka na mimi nimhudumikie mama yangu. Siku moja mama yangu nimtoe huku kijijini, alikufa macho kwa kulima mama yangu, nije nimtunze mama yangu. Gari zile ile ya katikati mnaoiona ni gari yangu mpya, nimekuja na mke wangu, tena si mke mmoja, na wanangu, nawapenda kweli kweli. Lakini mama yangu amekaa mbele pale, wake zangu wanakaa nyuma, hawana nafasi mbele ya mama yangu. Kitanda ninavyolalia mimi ni vya bei nasema, lakini kitanda nilichomwekea mamangu kinazidi wake zangu. Huo ni ukweli usiopingika. Huyu ni mama huyu. Sasa kuna kitu kimoja ni kuombeni katika nasaha zangu. Alikuja Sayyidina Saadi kwa Bwana Mtume. Maanake kuna watu wamesoma, mamangu akishakuwa hai insha Allah nitamsaidia mamangu. Yani unapata kazi, mama yako anakufa, baba yako anakufa, hukumfanyia wema. Huyu bwana akaja kwa Mtume asema, mimi nataka nimkumbuke mama yangu, nilikuwa sina maisha. Inna ummi iftutilat, hivi sasa mama amekufa, baba amekufa, nifanyie nini? Afa utasaddaka anha, nimtolee sadaka. Mtume asema tasaddaka anha, mtolee mzazi wako sadaka. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa anakuhitaji mzazi wako. Huwezi ukajua mzazi wako hivi sasa kaburini kuna nini. Alikuwa akizungumza Ustazi Shafi akasema, baba yako mama yako amekufa, hawaswali motoni. Inawezekana miongoni mwa watu walioenda motoni saa hizi, wewe unafurahia tu 6 ya Shawwali, unasherehekea mama yako anapata adhabu. Kuna marungu kaburini, anasema lile rungu la udhuriba bihi aljabal la sara turaba, lingepigiwa mlima kama lile kungu la yamba lote lingekuwa mchanga. Na kipigo cha kule yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, marungu ni kisogoni na usoni, wanaharibika vibaya. Mzazi wako anakuhitaji, mtilie mzazi wako dua. We huna hata fikra na mzazi wako, we si mwema.
Hadithi nyingine akasema min abarra albirri as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Kupitia hali hiyo Mtume anasema wasalie wazazi wako ayi dua, waombee wazazi wako dua. Qissatun walidain qissatun taktubuha anta watarwiha auladak. Maisha yako wewe unavyoishi na wazazi wawili ndio utavyokuja kuishi na watoto wako. Yaani ukimwona mtu yoyote hatuiwi na watoto wake, hawamsikilizi, huyu naye alikuwa hawasikilizi wazazi wake wawili. Mzazi ni mfalme, tuwakumbuke, tuwatilie fatha, tuwatilie dua. Hii ikiingia Eid al-Fitri ilikuwa ndio kipindi cha mtu kuwakusanya walimu, atoe sadaka kwa ajili ya wazazi wake. Wanakutegemea hivi sasa, nyie hamjui. Ukienda kule kaburini utaona umekutana na adhabu, kwa sababu na wewe ni binadamu, unatenda makosa. Msaada wako amebakia mwanao, na pengine wewe ndio una hisia ya dini. Mkumbuke mzazi wako kaburini, muombee dua. Mtume alisema au waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema atakayemkumbuka mzazi wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, nasaha yangu ninayotaka kuisema si kwa sababu ya mama yangu mimi mzazi. Kila mmoja ana mzazi wake na kila mmoja ana fursa ya kumkumbuka mzazi wake. Na ninasema tena, tuwe na kauli njema kwa wazazi. Allah anasema wala takul lahuma uffin. Ukiongea na mzazi wako lile nusu neno au usigune kwa ajili yake, wala tanharuhuma, pia usiwakalipie. Tena akasema shusha lile bawa lako kwa kuwanyenyekea na kuwaheshimu. Wazazi hawakosei, lakini mimi na wewe sio hivyo. Hatuna nidhamu wala hatuna heshima. Unamsikia mtu kabisa, we niache mama kwanza, tumeitwa huko, unachelewesha saa hizi. Mtu anamswaga mzazi wake. Kwa hiyo hii si tabia njema. Hapa tumefeli, na hapa tumefeli sana. Kwa hiyo ukitaka kuungana na mtu kufanya muamala naye, mtizame yule mtu ambaye ana muamala mzuri na wazazi wake wawili. Baada ya kuyasema hayo, hizi ndio nasaha zangu. Allah Allah wazee. Nikizungumzia wazee, simwachi hata mwalimu wala ustadhi wala shekhe. Kila mmoja hiyo ndio pepo yake. Wallahi wa billahi, yule ambaye hana twaa njema na wazazi wake wawili hawezi kufungua maisha ya kidunia, na kaburini kafeli hata kama anasali kiasi gani. Kwa hiyo kila mmoja ni vyema amfuate mzazi wake, amtake radhi, ampigie magoti, ambembeleze mzazi wake. Baada ya kuyasema hayo, muda umesonga, lakini watu wote wamefanya mambo haya haya. Baada ya kusema hivyo, tutafanya dua hapa. Itasomwa dua kwa sababu ya wazazi. Tena mimi nasema si dhambi wala sijatumwa hivyo. Pia kama kuna fursa ya kutoa sadaka kwa mzazi wako, fursa yenyewe ndio hii hapa. Zipelekwe msikitini, wala si hatuhitaji kwenda nazo Dar es Salaam. Sema hii 10,000 yangu, 20,000 ndo naanza sasa kwa sababu ya mzazi wangu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana.